Unaweza mambo yote na makusudi yako Mungu hawezi kuzuiliwa tena. Naomba Mungu wa mbinguni Bwana, wewe ambaye umetukuka na utukufu Mungu wa majeshi, wewe ndiye Mungu mkuu unastahili sifa na utukufu wote Bwana. Ninakuomba tena Bwana, kama Yesu alivyofundisha, ufalme wako uje duniani, makusudi yako ije duniani, mapenzi yako yatimie duniani, na yale uliyokusudia Mungu wa mbinguni ambao umekusudia pale siku za mwisho, uliokusudia kumwaibisha shetani, uliokusudia kuangusha ufalme wa giza, uliokusudia kuzuia ufalme wa dunia kwa ufalme wa mwanakondoo, na kuomba Mungu leo, timiza mapenzi yako Baba, timiza ulichokusudia mwenyewe Bwana. Ingilia kati mfalme, nyosha mkono wako wenye nguvu Bwana. Tunakuruhusu Bwana, ingilia katika kibinadamu Bwana, ukanyoshe mkono wako wenye nguvu, utende yale uliyokusudia mwenyewe Bwana. Wamekusudia mabaya, lakini Mungu umekusudia mazuri. Wamepanga mipango yao Bwana, panga mipango yao Bwana, ili mipango yako itimie Bwana. Na kuomba Mungu jioni ya leo nikiwa nimefunga Bwana, naomba Baba yangu timiza ulichokusudia Bwana jioni ya 2025 Bwana. Tena yale ambayo binadamu hawezi kufanya, tena yale ambayo Mungu unaweza kufunga taratibu za wanadamu, tena yale ambayo Mungu atakufurahisha wewe Bwana majeshi, tena yale ambayo Baba atajenga ufalme wako na kufanya wanaoaibika miaka mingi wapata heshima tena. Baba wewe ni mkuu kuliko wote. Baba wewe una control dunia yote, maana Mungu umesema dunia na vyote vilivyomo Mungu ni mali yako. Baba wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ulikuwepo kabla vitu vyote, kabla ya tawala zote, utakuwepo hata baada ya tawala zote Mungu kupita Bwana. Wewe ambaye Mungu ulimweka Nebukadneza akapata kiburi, ukampeleka porini kala majani kama ng'ombe, ukamwambia atajua Mungu atawala duniani mpaka mbinguni, na kwamba Mungu unamweka huyu na kumuondoa huyu Bwana. Na kuomba mapenzi yako Bwana yatimizwe, na kuomba Mungu makusudi yako yatimie juu ya maisha yetu, yatimie juu ya Kibaha, yatimie juu ya ufufuo na uzima, yatimie juu ya taifa letu, yatimie juu ya urais 2025, yatimie juu ya jimbo la Kibaha, yatimie juu ya maisha moja moja Bwana aliyekanyaga mahali hapa Bwana, yatimie juu ya kila mwana ufufuo Baba, yatimie juu ya maisha yetu Bwana. Yako mambo mengi ambayo Mungu ametuzuia sisi tusifanye kwa sababu ya nguvu ya kibinadamu. Yako mambo mengi ya kishirikina, ya kichawi na ya kiganga Bwana. Yako mambo mengi ya laana za familia, laana za ukoo. Yako mambo mengi ambayo wanadamu wamesema sitimie kwetu Bwana. Tunakuomba jioni ya leo Mungu, mapenzi yatimie Bwana, mapenzi yako ya baraka Bwana, mapenzi yako ya mambo mema yajayo Bwana, mapenzi ya kutupa matumaini siku za mwisho Bwana, mapenzi ya ukuu mkubwa ujao Bwana, mapenzi ya mambo ya maana ya thamani mbele zako Bwana. Baba, naomba mapenzi yako yatimie juu ya maisha yangu. Omba mapenzi ya Bwana yatimie juu ya maisha yako, aliyokusudia Bwana juu yako Bwana itimie. Hakuna laana ya kuzuia, hakuna uchawi wa kuzuia, hakuna mazingira ya kuzuia. Mapenzi yako Bwana yatimie. Naomba Baba mapenzi yako yatimie. Rakaseketelelebeshekelebelebekepa mimi na watu wangu hawa nakuomba Mungu jioni leo tuko tumefunga Bwana, mapenzi yako yatimie Bwana. Kila aliyekaa madhabahuni, kila aliyekanyaga madhabahuni Baba, timiza jambo lake juu ya maisha yako Baba. Kila aliyekimbilia leo Mungu anapitia magumu kuzidi wewe, aliyepitia mambo ya kuvunja moyo katika tamaa Bwana, wengi wanamsagia meno ili wamalize Bwana, na kuomba mapenzi yako yatimie Baba, mapenzi yako yatimie Baba, makusudi yako Baba yatimie Bwana. Mtu afe ili mapenzi yako yatimie Bwana, mtu angamie mapenzi yako yatimie Bwana, vitu viharibike ili mapenzi yako yatimie Bwana. Na kuomba Mungu kuanzia leo mapenzi yako yatimie Bwana kwa ajili ya mtu huyu Bwana. E Baba wa mbinguni, Mungu ambaye Bwana umekusudia jambo juu yake ukamweka hai mpaka leo, amepita mapito magumu, amepita mateso mengi aliyopitia Bwana, mengine anamuonyesha mbele hakuna matumaini. Baba msaidie avuke hapo Bwana, ukampa utajiri mara mbili, ukampe vitu vizuri kuliko vya kwanza Bwana. Naomba mapenzi yako Bwana yatimie juu ya maisha yake Bwana, yatimie juu ya biashara yake Bwana, yatimie juu ya kazi yake Bwana, yatimie juu ya huduma yake Bwana, yatimie juu ya ndoa yake Bwana, yatimie juu ya watoto wake Bwana, yatimie mapenzi yako Bwana, yatimie. Naomba Baba mapenzi yako yatimie hapa duniani kama uko mbinguni.